Hawa hatari.
Hatari kivipi? Kimbinu au hatari kinini hali?
Tufanye tu hivi, tufanye tu hivi, tumshukuru Mungu, hawa tumewatoa.
Wanatusubiri kwa hamu.
Nasemaje? Yanga tumeonyesha ukubwa wetu leo Benjamin Mkapa. Na hawa watoto hawa Malawi, niwatangazie rasmi wana Yanga wenzangu, walikuja wakatika viuno pale uwanja wa ndege. Kesho wakiwa wanaondoka, hawawezi kuondoka kimya kimya kwenye ardhi yetu. Tutawapelekea msondo pale pale hapo, tuwasindikize na ujumbe tutawapa. Sisi ni mabingwa wa nongo, huwezi kutufanyia nongo kwenye ardhi yetu ya kuacha. Tutawasindikiza kesho na vigoma vingi sana, vingi mno baba, taona mwenyewe
Cha Uruguay unawapelekea
Kamwe Ali Kamwe, inaonekana hiyo iliwaumiza sana na iliwapa pressure kuelekea.
kesho. Imetuumiza sana, sio masuala ya pressure, imetuumiza sana kwa sababu ni dharau kubwa yote kwenye ardhi yetu. Hawa wamejipanga vizuri nje na ndani, nyewe msione kawaida, walijipanga kweli kweli. Simeona moshi umetoka mkubwa, moto umewaka leo. Kazi ilikuwa nzito ndugu zangu, msifikiri rahisi rahisi.
kwamba jini katoka kwa
Moshi mweusi umeonekana Benjamin Mkapa leo. Sio kazi nyepesi Yanga kwenda hatua ya makundi. Tumshukuru Mwenyezi Mungu tumekwenda hatua ya makundi. Rais amesema usiku wa leo kabla hajafika saa 6 tunakwenda kutambulisha kocha bora. Wazungu wanasemaga na nyie mnatafsiri kwamba mpira ni sayansi. Sasa Yanga kocha wetu ndio hiyo sayansi yenyewe. Yaani hiyo sayansi ya mpira ndio huyo kocha wetu mtambulisha usiku leo. Mungu tunamshukuru sana, niwapongeze sana mashabiki wote wa Yanga na mmeelewa kwa nini tuliwaita watu wote hawaje leo kwenye hii mechi. Nafikiri mmeona wenyewe nguvu zao, sauti zao zimetusaidia kwenda kwenye hatua makundi. Tulikuwa kwenye hali ngumu, pressure ilikuwa kubwa, lakini niwashukuru sana mashabiki wote wa Yanga kutoka sehemu mbalimbali hapa Tanzania, wameitikia kwa wingi na wamekuja kusimama nyuma ya timu yao.